Zetu za dhati kwako dada Josephine, block manager wa wodi ya wazazi Sinza Palestina, hospitali ya Sinza Palestina. Tunashukuru kwa mapokezi, mmetupokea vizuri, mmetupa fursa, tumeona wanawake ambao wamefanya kazi kubwa ya kuleta Watanzania wengine wa kiume kwa wa kike, na tumeona namna ambavyo mnawahudumia, inaonekana wanapata huduma ya nzuri na ya mapenzi. Kwa hiyo tunawashukuruni sana na tunawaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwatumia kwa ajili ya kukamilisha kazi yake ya uumbaji, kuwasaidia wanawake kuweza kujifungua. Sisi tunapokwenda kuadhimisha maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani, kauli mbiu ya mwaka huu unasema usawa wa kijinsia kwa maendeleo. Sawa? Kwa hiyo usawa wa kijinsia kwenye nyanja zote, kiuchumi, kisiasa, kijamii. Kwenye kijamii ndio tunaanzia kwenye kazi toka ya uumbaji. Tunahitaji tuwatie moyo wanawake kama wameweza kuleta viumbe duniani, basi wana uwezo wa kufanya shughuli yoyote ya kimaendeleo katika jamii, wana uwezo wa kufanya shughuli yoyote ya kiuchumi, wanaweza kuingia kwenye siasa na wakawa viongozi bora. Kwa hiyo tumeona tuje tuwatembelee wanawake wenzetu, tuwape hongera na tuwaambie hayo maneno machache ambayo tuliweza kuzungumza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.